Think global but you act local. Hili ni jambo kubwa na lizuri sana. Ukiangalia WESE, hakuna mtu aelewe maana ya WESE. Ni neno ambalo limezoeleka kabisa. Ukisikiliza tikisa tank piga bao, hakuna mtu aelewe maana yake hiyo. Kwa hiyo you think global but you act local. Na mimi naamini kabisa wana Kinondoni wameelewa, Dar es Salaam imeelewa, na Afrika itaelewa, na dunia itaujua utamaduni wa Afrika ukoje. Kwa hongereni sana watu wa WESE, ni jambo kubwa mno. Cha pili, wazo lenyewe ni wazo ambao ni fursa. Hii ni fursa kwa vijana wa Kinondoni na hii ni fursa kwa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam katika mkoa wa Mheshimiwa Amos Makalla. Mara nyingi watu wao wanawaza kwamba mtaji watatoa wapi, wataanza vipi, inakuwa kuwaje? Na tunafahamu kabisa watu wengi ambao wanaendesha bodaboda na bajaji ni vijana ambao bajaji sio za kwao na bodaboda sio za kwao. Lakini wakati mwingine watapewa bajaji na bodaboda hata bila kupewa mafuta, anaambiwa kaanze. Sasa anawaza mtaji utaanzia wapi, hii itakuwaje? Lakini hili imekuwa ni suluhisho kubwa sana kwa vijana na katika tasnia hii ya usafiri ya wasafirishaji wadogo wadogo. Hii ni fursa kwa vijana wetu. Asanteni sana kwa mawazo makubwa na kuweza kuanzisha katika wilaya ya Kinondoni na mkoa wa Dar es Salaam wa Amos Makalla. Naomba tuwapigie makofi watu wa WESE. Yawezekana ni wazo la mtu mmoja au ninyi wote WESE, lakini leo hii itakwenda kunufaisha watu wengi. Kwa hiyo ni platform nzuri, ni platform ya kiuchumi na ni platform ya kubadilisha maisha ya wana Kinondoni, wana Dar es Salaam na wale ambao wapenda maendeleo na wanapata sehemu ya kuanzia. Lakini lingine kubwa ni kwamba platform hii itaenda kubadilisha maisha na kutambulisha vijana ambao wapo kwenye tasnia ya usafirishaji mdogo mdogo katika wigo mpana wa biashara ya usafirishaji. Hii itakwenda kuwatengenezea kuaminika katika wigo mpana wa biashara ya usafirishaji na kuweza kujulikana na tabia yako ni ya namna gani katika kuheshimu fedha na mtaji ulionao. Hili ni jambo kubwa ambalo kwenye biashara yoyote ile linatakiwa liweze kuwepo, na hakuna biashara ambayo inaweza kuanza au ikakaa kwa namna moja ama nyingine mtu aweze kuchukua mkopo. Ndio maana tunao watu wetu wa Equity Bank hapa wataweza kuangalia kujua tabia hiyo. Kama tusingekuwa na WESE kwa mfano, au tusipokuwa na pre-launch ya WESE, ina maana kwamba tabia ya mfanyabiashara huyu, biashara hii ndogo hii ya usafirishaji asingeweza kujulikana. Lakini naamini kabisa kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naamini kwamba kwa platform hii, kwa fursa hii itaenda kumtambulisha kijana wa mkoa wa Dar es Salaam, wa Kinondoni na wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam kwa Mheshimiwa Amos Makalla, na aweze kufahamika na taasisi mbalimbali na aweze kuaminika, aweze kukua kibiashara. Hili ni jambo kubwa mno la kuigwa mfano, na naomba tuchukue nafasi tena kuwafikia salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa neno hili nimelisema, anawapongeza sana WESE. Asanteni sana. Asanteni sana, tupige makofi WESE. Kingine kikubwa ni kwamba huu ni wakati wa teknolojia, na mara nyingi ukiangalia watu wengi teknolojia tunaitumia kwa kutokupata manufaa nayo. Ni katika social issues za kawaida tu, kufurahi na kucheka. Lakini kwa WESE sasa na application yenu na teknolojia hii, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema kwamba ni wakati na ni onesho zuri ambayo inaonyesha vijana kwamba teknolojia inaweza kutumika kubadilisha maisha ya familia zetu na maisha yetu na kuyatumia kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Ili ni jambo kubwa na ni kwamba ni jambo ambalo litawafanya vijana waweze kuona kwamba kumbe teknolojia inatumika pia katika biashara ya kila siku na kubadilisha maisha yetu. Na mwisho, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema kwamba kwa sababu kampuni hii au mradi huu mkubwa wa WESE Tikisa Tank Piga Bao umeanzia Dar es Salaam, na mimi nachomekea nadhani imeanzia Kinondoni pia, Dar es Salaam lakini Kinondoni, na ndio maana tupo wapi? Kinondoni. Na ni wazo kubwa, it's a multi-million dollar idea and it's a world class idea. Hii ikiwa inaashiria kwamba itakwenda mpaka Lagos, Nigeria, kwa ndugu zetu ambao wako hapa, itakwenda mpaka Ghana, itakwenda mpaka South Africa, itakwenda mpaka maeneo yote ya Afrika na dunia nzima, katika mtazamo na utamaduni wa Kiafrika. Na kwa sababu imeanzia Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam, basi makao makuu haya yaendelee kuwa Kinondoni mkoa wa Dar es Salaam.
Ili paheshimiwe pale ambapo wazo limezaliwa. Yawezekana kama ungekuwa Nigeria, Mr. Francis Eken, usingepata hili wazo. So the pregnancy and the growth of this has been this country, in Dar es Salaam, in Kinondoni, na leo tumelaunch hapa Kinondoni. Kwa hiyo tuheshimu wazo limezaliwa wapi. We need to respect where the idea come from. It is here in Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kwamba popote mkikua mkumbuke imetoka Tanzania. Na si Tanzania peke yake, imetokea Tanzania wakati wa uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. This has been also wonderful. Tunafahamu akina mama ndio ambao wana uwezo mkubwa incubate, kulea, kutunza mpaka wazo inakuwa kubwa sana. Hili ni jambo kubwa na nzuri sana. Makofi kwa akina mama. Kwa hilo ni ombi lingine la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Mimi haya yalikuwa ni machache Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimesema niwakilishe hivyo hivyo yalivyo ili tuweze kuyafahamu, na anatambua kwamba hili ni jambo kubwa na ni jambo zuri sana katika mkoa wake wa Dar es Salaam. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe, nazindua rasmi hii pre-launch ya WESE. Kisa tank piga bao.
These three old and legacy institutions together has not been very easy. But today, WESE can deliver this on the platform of technology with our partners. What we have done differently in WESE as follows. We started WESE with the design of the driver's situation analysis in mind. We built a central trust system that allows any driver registered on our platform to be guaranteed fuel anytime and anywhere. We've designed a driver's journey that encourages every driver to be a perfect customer by helping them to better evaluate their own risk appetite and profile. We have reverse engineered our business revenue model such that we free drivers from any additional burden of commissions or interest, while we coach them also on a good credit behavior. All these are all embedded in our customer journey. Inspirationally, we have thought of them in advance to enable them to graduate from just being a driver to being able to own their own vehicles by utilizing their daily credit behavior data on WESE platform to build a credit system that respects their peculiarities. This is the real impact that we will deliver in this market. If I may expatiate a little bit on that point, today we see that our credit system is based on some kind of algorithm that excludes the drivers, the boda bodas, and the Bajaj drivers, and small guys there at the bottom of the pyramid. But by using that credit pattern, we can map their behavior and then give this data to the financial institutions who can possibly improve on that data and use that in rating and, of course, availing them higher credit in the market. Excitingly, while we were building the value for drivers, we discovered that we also built a higher value for the oil marketing companies and filling station owners by channeling active daily fuel consumers to our partner stations. Therefore, we act as sales and marketing agents that bulk purchase fuel from our OMC partners from their filling stations. And they were quite excited to adopt and seeing that this is going to really help the real sector that they have great desires to support, which is the transporters. Knowing that for every little fluctuation in the oil and gas market will hit the transporters first because they buy fuel every day for their operations. We went further to engage with LATRA LATRA loved this model and seeing the impact, again, cleared us for this to be in the market. We have submitted our terms and conditions for you to know with the Fair Competition Commission, your FCC. We have copyright of this product from COSOTA. And for their encouragement, all these institutions have encouraged us and the speed in recognizing and adopting genuine impact innovations for the betterment of the society. We will use this opportunity to encourage our hard-working team and advise our advisory board members who have given their all to see us through our most challenging times. We are eternally thankful to them all. In the words of Eleanor Roosevelt, the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. I believe that all of us here present have a dream and we all believe in it. So also WESE believe in the dream of this product and how it will impact not just Tanzania, but the entire Africa that shares the same challenge within the segment we're trying to tackle.
Sisi kama bank tuna furaha sana ya kupartner na Fintech WESE, na katika hilo jukumu letu kubwa ni kuassure OMC pesa zao ziko salama na zinawafikia kwa wakati. Kwa hiyo transaction inapofanyika kutoka kwa driver pale kwenye OMC, tunahakikisha kwamba hiyo pesa anaipata kwa wakati katika muda ambao tutakuwa tumekubaliana. Kwa hiyo pamoja na mambo mazuri ya teknolojia ambayo inatusaidia sisi kuiongeza jamii kwenye financial inclusion, hii teknolojia ambayo tunaiona leo, tunaishuhudia leo, itatusaidia sana kwa wale watu ambao bado hawajafikiwa na financial services. Tukizungumzia watu kama bodaboda, bajaji na others drivers ambao kazi yao kubwa wanaoifanya kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kutransport wananchi, bidhaa na mambo mengine ambayo wanafanya. Kwa hiyo kuna wakati wanapata challenge kama tulivyosikia, lakini challenge kubwa kwao ilikuwa ni kuwa inclusive kwenye financial sectors. Kwa hiyo tuna support any fintech including as we did with the WESE kuingia kwenye kufanya hao wananchi wa kawaida wanaweza kuwa nao kupata services za financials. That's why tunaona Equity Bank iko hapa kwa ajili ya kuweza kufanikisha hilo. Na kama mnavyofahamu, Equity Bank ipo kwa ajili ya wale wananchi wa chini kabisa ambao hao bodaboda ndo wateja wetu sisi, hao bajaji ndo wateja wetu sisi. Sasa tumetafuta jinsi ya kuweza kuwafikia kirahisi na wao wawe katika teknolojia, then waweze kuweza kuwa na maisha ya maisha mazuri, wasistruggle kwenye kutafuta mafuta. Tumeona hapa faida ya kutumia hii application, maana yake ni kwamba anapata ka bonus ile, anaenda kununua mafuta anapata bonus, anaendelea na biashara yake non stop per day, yani hawezi kusimama kwa siku. So tofauti na sasa hivi wanakuwa kuna wakati wanaanza kustruggle kwa ajili ya kuweza kupata mafuta ya kuanza biashara. Sasa watatumia hii app kwa ajili ya kuweza kufanya biashara muda wote, wakati wowote. Jingine ambalo tunalisisitiza kama nilivyoongea mwanzo ni kwamba wale OMC wote tuna insist ili kuweza kufanya speed kwenye ile transfer ya collection zako ambazo utakuwa umezifanya kutumia hii app. Tuna insist ufungue account na sisi ili tuwe tunafanya transfer kwa wakati na kuweza kuzipata zile pesa zako ili uweze kurefill your station. Ukiweza kuwa na account na sisi, you will get the money instant, you will fill your station kuendelea kwa service hawa wateja. Na kwa sababu tunategemea hii service itakuwa ni kubwa, service kubwa kwa sababu ita involve a lot of maderevas wa aina wa kada zote, kwamba wale madereva ambao wanakwenda mikoani, madereva ambao wanazunguka hapa mjini metropolitan, wale wateja madereva ambao wanasafirisha mizigo kwenda nje ya nchi pia. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakuwa na uwezo mkubwa Wa kuweza kuwa support OMC kwa sababu ya kuweza kuboost zile sales, ya kuweza kusupport wale drivers na benki pia kuweza kufacilitate other services ambazo tunazitoa kwetu. Kwa hiyo nawapongeza sana WESE kwa hii product. Naamini itaweza kuleta mapinduzi makubwa katika ukanda wetu, hususan Tanzania na East Africa. Naamini kwamba tutaichukua with a very positive mind kwamba hii product inaenda kutengeneza na kuinvolve a lot of drivers ambao hawapo kwenye financial sectors. So I really appreciate WESE team, and we are here to support you at any time. And in case OMC you have anything as well, we can support you as well in financial services.